Msimu huu tunamshukuru mpendwa wetu ambaye ametuamini sana, anaitwa Minza. Minza na mengi ya kuweza kushare nasi, karibu tuyafahamu mengi zaidi. Maisha ni safari na kila mmoja na safari yake. Hii ni safari ya mpendwa wetu anaitwa Minza. Minza anasema haya, nimekuwa na shauku nayo kuweza kuzungumza na wapendwa wangu Watanzania wenzangu waweze kujifunza kupitia mimi. Minza anasema mimi nimezaliwa huko mashambani katika ardhi hii ya Tanzania. Minza anasema katika familia yetu tumezaliwa watoto watatu. Tunaye kaka yetu wa kwanza na anakuja dadangu wa pili na mimi ni watatu ambaye ni wa mwisho kuzaliwa. Jina langu naitwa Minza. Minza anasema katika maisha ambayo tunaishi huku mashambani, wazazi wangu zaidi wanategemea kilimo hasa kwa ajili ya chakula. Tunaishi katika nyumba ya udongo ambayo juu yake imeezekwa na nyasi. Ni maisha ambayo tunaishi, tumeyazoea. Mimi ninasoma, kakaangu pamoja na dadangu wao wako nyumbani, na ninavyoelezwa ni kwa sababu ya uchumi wa nyumbani, kwa hiyo sio rahisi wote kuweza kusoma. Kakaangu alisitishiwa masomo kutokana na changamoto za kifedha, na kuna msimu ambako dadangu pia naye alikuwa akisoma, naye matatizo yakawa yale yale. Mimi nasoma na mama amekuwa akiniahidi kwamba nitaendelea na masomo. Hata baba anasema nitajitahidi kwa namna yoyote kuhakikisha unasoma. Haiwezekani familia yote msisome, wewe utabeba wenzako, kwa hiyo lazima ujitahidi katika masomo yako. Wazazi wangu mara nyingi huwa mashambani na kuwa na dada pamoja na kaka hapa nyumbani. Mara nyingi pia siku za Jumamosi au Jumapili tumekuwa tukienda kwa kiongozi wa hapa mtaani kwetu, tumekuwa tukimuita diwani. Diwani peke yake ndio alikuwa anamiliki TV. Kwa hiyo tumekuwa tukienda hasa siku za Jumapili kwenda kutazama maigizo, yani zitamthilia mbalimbali. Minza anasema basi tunapofika hapa hutazama, na muda unapokuwa umekwenda tunaondoka na kurudi nyumbani. Wako pia wanakijiji wengine ambao wanaenda kutazama pia, na hasa pia ikiwa siku ya sikukuu, basi tunakuwa wengi zaidi, maana yeye ndiye mwenye TV. Ni maisha tu ya kawaida tumeyazoea huku. Minza anasema mara nyingi napokuwa natazama TV, hasa napotazama maigizo nayoona kwenye TV, nilikuwa naona jinsi gani ambavyo watu hawa wanaowaona kwenye TV wana tofauti na maisha ambayo tunaishi sisi. Nyumba wanazoishi ni tofauti na tunazoishi sisi, lakini hata pia mavazi wanayovaa ni tofauti na sisi tunayoyavaa. Na hata nimekuwa nikimuuliza dada maswali mengi sana, nikimwambia dada, hawa watu mbona ni tofauti na sisi japo tunafanana nao, lakini wao wana maisha mazuri kuliko sisi. Na dada mara zote alikuwa akicheka akiniambia, Minza, lazima uwe na akili. Hawa ni watu ambao wako mjini, ni watu ambao wana mafanikio, na tazama sisi tuko kijijini. Kwa hiyo sisi huku hatuna fedha, ila hawa wana fedha. Nikamwambia dada, sasa kwa nini na sisi siku moja tusiende mjini tukaishi kwenye nyumba nzuri kama hizi zenye umeme na tukala vyakula vizuri kama tunavyoona huko kwenye TV? Dadangu kipenzi zaidi alikuwa akicheka akiniambia, Minza, mawazo yako ni makubwa sana, lakini sio rahisi kuweza kutimia. Hawa ni watu ambao zaidi wanaishi kwa kufanya biashara, lakini sisi huku tunaishi kwa kupitia kilimo. Maisha yetu ndo haya haya, hayawezi kuwa kama wao. Katika maigizo ambayo nilikuwa nikitazama katika TV hapa kwa diwani, kuna tamthilia ambayo yenyewe ilikuwa ikiruka. Basi mimi kuna mwigizaji mmoja nampenda sana, alikuwa ni mvulana, yani mkaka namaanisha, anaigiza vizuri na kila mmoja alikuwa akipenda namna jinsi ambavyo anaigiza vizuri. Nilikuwa nikimwambia kwa mfano kama huyo, ina maana haya anayoyaigiza ina maana ndo maisha yake. Dada alikuwa akiniambia inawezekana ni maigizo tu, inawezekana hata magari ambayo wanaendesha sio ya kwao, hata nyumba ambazo wanaishi sio za kwao, wanaigiza tu, lakini tu niseme wako mjini. Kwa hiyo kwa sababu wako mjini, pengine anaweza akawa ni maisha yao kweli. Minza anasema basi sikuacha kutamani kuyaishi maisha hayo mazuri, hasa niliyokuwa nikiyatazama katika TV. Na siku zilizidi kwenda, tukizidi kuishi maisha yetu ambayo tumeyazoea kama kawaida. Minza anasema katika vitu ambavyo Mungu ameweza kunibariki navyo, Mungu ameweza kunipa zawadi ya kipaji cha kipekee cha uchoraji.
Mimi kama Minza ninachora sana, sio kama najisifia, nina uwezo mkubwa sana wa kuchora. Mara nyingi nimekuwa nikichora familia yangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, mazingira yangu ya nyumbani, lakini hata shule nimeweza kuchora picha ya shule yetu, nimeweza kuchora picha za walimu mbalimbali, wanyama pia mbalimbali. Muda mwingi sana natumia kuchora. Watu wanajua mimi na kipaji cha kuchora, lakini niko kijijini na inaonekana ni kawaida, na mimi pia nimekuwa nikiona kawaida. Na hata nilishawahi kuweza kumchora diwani wetu ambaye tunaenda kuangalia TV, na nilipomchora niliweza kumpelekea picha yake, alifurahi sana. Mimi sina vifaa vya kisasa kwa ajili ya uchoraji, uchora tu kwa namna ya kawaida, lakini na uwezo wa kuweza kumchora mtu akajiona ye mwenyewe taswira yake katika karatasi. Babangu mara zote amekuwa akijivunia mimi, hasa napomchora kama alivyo, akiniambia, mwanangu, natamani siku moja kipaji chako kije kiwe na manufaa. Ndivyo hivyo ambavyo wazazi wangu walizidi kuniombea. Kwa hiyo katika hatua zangu za masomo niliendelea na uchoraji, niliendelea na uchoraji, na siku zilizidi kusonga mbele. Nakumbuka maisha yanaendelea. Naikumbuka siku moja katika maisha yetu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda shuleni, nikasoma masomo yangu kama kawaida na kuweza kurudi nyumbani. Minza anasema kutoka shuleni mpaka nyumbani kuna urefu na tunatembea kwa mguu. Kwa hiyo unapofika nyumbani unafika ukiwa umechoka sana. Na mara nyingi ninapofika nyumbani basi nakuta nimeandaliwa chochote kwa ajili ya kula ili nipumzike, ili basi niendelee na ratiba nyingine ambazo ziko pale nyumbani kama kawaida. Minza anasema lakini siku ya leo haikuwa nzuri kwangu kwa sababu nimeweza kurudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nikitegemea nitakuta chakula, lakini nilimkuta dada hajaandaa chochote kile. Na huku dada akiniambia kaka pamoja na baba na mama wameenda shambani, lakini mama amesema atarudi leo leo, lakini kaka pamoja na baba wao watarejea baada ya siku kama mbili, lakini mama anarudi. Na mama ndo aliniambia kwamba atakuja na chakula. Kwa hiyo sijaandaa chochote kwa sababu hakuna cha kuandaa. Minza anasema mimi njaa wale ikiniuma inaniuma kweli kweli. Dada aliponiambia kuna chakula, nakumbuka nilikuwa nimbeba mfuko wa madaftari nikautupa chini, nikaanza kulia. Yaani njaa ikiniuma waga sinaga maelewano na yoyote yule. Nikalia kwa uchungu, nikamwambia sasa dada, mimi nitakula nini? Nimetoka shuleni muda wote huu dada, unashindwa kuniandalia chochote kwa ajili ya kula. Unashindwa kunionea huruma. Lakini dada akaniambia hata kama nakuonea huruma mdogo wangu, nitaandaa kitu gani chakula? Mama amesema anakuja, utakunywa maji. Ukikaa leo na njaa hautakufa. Nikaambia dada kwa sababu umeshiba. Dada akaniambia sijala chochote. Na mimi namsubiri mama. Labda kwa sababu ya udogo niliokuwa nao nikaanza kulia. Nikalia kweli, dada akanibembeleza, nikaambia mimi nataka chakula. Mimi nataka chakula kwa sababu tumbo langu linauma sana, nataka chakula. Nakumbuka dada akaniambia basi mimi nitaenda kutafutia chakula. Minza anasema mimi sikutaka kujua dada anaenda kutafuta chakula wapi, ili mradi mimi nipate kitu cha kuweza kula. Nakumbuka dada aliweza kuinuka na akawa ananiambia naenda kutafutia chakula. Na mimi nikasimama nikaanza kumfuata. Tukatoka hapa na dada na tukaenda katika shamba la jirani yetu. Katika shamba la jirani yetu kuna mihogo ambayo iko michache tu imelimwa. Dada aliingia katika ile shamba na kuweza kuchimba muhogo. Tukabeba ile mihogo na kurudi nayo nyumbani. Tulifanya kwa wizi, hatukuomba. Minza anasema basi dada alianza kuandaa muhogo. Tukiwa hapa na dada tunaandaa muhogo, tukiwa tumekaa kwenye chini ya mti mkubwa wa kivuli hapa nyumbani. Nakumbuka rafiki yangu ambaye nasoma naye shuleni alikuja kuniita. Kumbuka sana siku hiyo, akaniambia Minza njoo. Nikamwambia kuna nini, mimi nasikia njaa mwenzako ndo nangoja hapa tunaandaa chochote kwa ajili ya kula. Akaniambia njoo mara moja Minza. Basi nikamwambia dada mimi nakuja. Dada akasema sawa, usijali utakuta nimeshaandaa. Nakumbuka niliweza kumfuata rafiki yangu ambaye tunasoma naye. Nikamwambia kuna nini, mimi nasikia njaa sana. Akaniambia pole kwa kukusumbua. Akaweza kunitajia kaka ambaye tunasoma naye shuleni, ambaye ni kiongozi wetu, yeye ni kilanja pale. Akaniambia amekuja kutoa Tembea, lakini zaidi alikuwa amekuja kumwangalia ndugu yake. Ndio nikamwambia hata wewe unaishi mitaa hii hii, basi akasema angalau hawezi kukusalimia. Basi nikafurahi, nikamwambia yuko wapi, na kweli nikaenda kujumuika naye nikamsalimia. Lakini rafiki yangu akaniambia, si umesema una njaa, njoo tukununulie maandazi. Nikaambia ni kweli, lakini hata dadangu nyumbani pia hajala. Lakini rafiki yangu akaniambia, sasa ule kwanza wewe ukishiba utaanza kumfikiria dadako. Nikaambia sawa. Kweli waliweza kunipeleka katika kiduka ambacho kiko pale pale mtaani. Waliweza kununulia maandazi ambayo yalikuwa ni matano. Wakanunulia na soda pia. Kwa hiyo tukiwa pale tunapiga stori za hapa na pale, niliweza kula maandazi, nilikula maandazi matatu, nikabakiza maandazi mawili, lakini soda sikuweza kubeba, soda nilikunywa yote. Nikasema ya maandazi mawili nitampelekea dada kule nyumbani. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Minza.
Ripoti ya leo ubaoni.
Minza anasema basi nilipiga stori na marafiki zangu hawa wa shule, na baadaye tuliweza kuagana na mimi moja kwa moja kuanza kurejea nyumbani. Narejea nyumbani si haba, sasa hivi nimejibusti kidogo. Nimepata maandazi matatu pamoja na soda. Najisikia hata kushiba shiba. Nilipofika nyumbani, kwa sababu nilikaa muda kidogo, niliweza kukuta kuna ungo ambao ulikuwa na maganda ya mihogo. Ina maana dada kashamenya mihogo, pengine kashapika. Niliweza kumuita dada, nikamuita, lakini sikuona akiitika na sikujua yuko wapi. Kwa nikaenda moja kwa moja jikoni. Nilipoenda jikoni, tunatumia jiko la makuni. Nikaona mihogo imechemshwa, imeshaiva, imeipuliwa. Lakini nikaona kuna kibakuli ambacho unaona dada alikuwa ameweka mihogo na amekula, lakini ile mihogo amebakiza. Nakumbuka alikuwa amebakiza kama muhogo mmoja hivi na nusu. Kukawa kuna maji ya kunywa pia pembeni pale. Ina maana dada amesha kula. Basi nikaanza kumuita dada, dada, kwa sababu na maandazi yake mawili ambayo nimeweza kuyabebea baada ya kununuliwa na wale marafiki zangu. Nakumbuka nikaamua kwenda kwenye chumba ambacho tunalala mimi pamoja na dada. Nimefika nikamkuta dada amelala. Lakini kulala kwake amelala kifudifudi, yani amelalia tumbo. Nikafika nikaanza kujisemesha, nikaambia dada nimechelewa. Nimechelewa kwa sababu kuna kiongozi wetu wa shule alikuwa amekuja kumsalimia ndugu yake. Nikimuelezea, lakini nikamwambia huwezi amini, wamenunulia soda. Mimi nimekunywa soda sijaweza kukubakishia, lakini maandazi nimekubakishia haya hapa. Inawezekana umekula miogo lakini maandazi haujala siku ya leo, basi na nimekubakishia haya mawili. Lakini nikaona kimya. Akasema ni kwa nini? Nikamwambia dada umekasirika kwa sababu nililia sana kwa sababu ya njaa, ndio maana hutaki kuniongelesha. Akanyamaza kimya. Nikamwambia dada ni njaa tu, mimi ndio maana nikaanza kulia, ni njaa tu. Sasa nikasogea moja kwa moja kitandani ambako dadangu amelala. Nikawa namtikisa dada, dada. Sasa katika hali ya kumtikisa dada nikaona haamki, na hii ndio ikanifanya niweze kumsukuma ili nione uso wake, kwa sababu ni mtu ambaye amelalia kifudi fudi, yani na uso wake. Na Minza anasema basi baada ya kuweza kumgeuza dada, nilichokutana nacho macho yangu hayakuweza kuamini hiki ninachokiona. Nilimwona dadangu amejaliwa na mapovu, yani mapovu hadi kwenye mikono, mapovu mdomoni. Na nikamtikisa nikimwambia dada, dada, lakini akawa yuko kimya. Dada, dada, nikaita, na hii ikanifanya niweze kupiga kelele kweli ya kuweza kuhitaji msaada. Minza anasema kelele zangu ziliweza kufika mbali. Majirani zangu waliweza kuja na kuweza kuambatana pamoja nami kujua nini hasa kimetokea. Minza anasema nikiwa hapa, majirani walipofika, kuna jirani yetu wa karibu. Alipomtazama nikaona kama anamshika maeneo ya shingoni. Nikaambia kuna nini? Kuna nini? Mbona sielewi? Nakumbuka akamwambia jirani mwingine kwamba anitoe nje. Nikaambia mbona mnanitoa nje, kuna kitu gani? Huyu jirani akaniambia nini kimetokea? Kwani dada yako ampatwa na nini? Nikaambia sifahamu. Nilikuwa tu mimi nimetoka nikarudi ndo nimemkuta katika hali kama hii. Akasema inabidi apelekwe hospitali, lakini huku akisisitiza wanitoe kwanza nje. Nikatoka nje, lakini nataka kujua yani kuna tatizo gani? Ni nini ambacho kimempata dada? Mbona dada tu alikuwa hana shida? Minza anasema basi wale majirani wakakusanyana mule ndani, lakini kikubwa Waliweza kusema lazima wamwaishe dada hospitali kwa sababu kuna tatizo, dada hayuko vizuri. Sikuweza kuelewa kiundani zaidi, lakini jinsi ambavyo nilimgeuza, yani niliona hata mkono, yani niliona kama kila kitu kwake kimelegea. Lakini yote juu ya yote, majirani waliweza kusaidiana na kuweza kumchukua dada na kuweza kumpeleka katika zahanati ambayo iko pale kijijini kwetu. Mama naye akawa amefika. Ni nini kimetokea? Nikaambiwa kwamba dada amekula kitu chenye sumu. Nini kinachoendelea? Ya kwamba yuko katika hali ya umaututi kabisa. Naulizwa dada amekula nini, nikasema mimi sijui chochote. Lakini ninachokumbuka, mara ya mwisho tulienda kubeba mihogo kwa ajili ya kuweza kutengeneza, lakini mimi sikula hiyo mihogo. Minza anasema haikuwa habari nzuri kwamba dada hali yake ni mahututi, lakini ilikuwa habari mbaya zaidi pale ambapo tuliambiwa na daktari ya kwamba wamepigania maisha ya dada imeshindikana. Sumu ilikuwa tayari imeshaenea mwilini. Dada amekula kitu chenye sumu. Ni kitu gani ambacho kina sumu? Minza anasema kitu cha kushangaza ikaja kubainika kwamba mihogo ile ambayo tuliweza kuchuma pamoja na dada na kuweza kuiandaa vizuri ilikuwa sio mihogo mizuri, mihogo ile ilikuwa na sumu. Lakini mihogo tumeichuma katika shamba la jirani yetu, na mara nyingi sisi hula mihogo. Ni moja kati ya kifungua kinywa chetu, hata sio kifungua kinywa tu, majira yoyote tunapokuwa na njaa hatuna chakula, tunakula mihogo ikiwa mibichi na hata inapokuwa imeivishwa. Ni chakula chetu cha kila siku, mara nyingi tunakula. Inakuwaje dada yangu apate na mauti kwa kula mihogo ambao una sumu? Hili tupa shida sana. Moyo wangu uliumia sana, na hata nikamwambia mama, mimi pengine ndio nimesababisha kwa sababu ya njaa niliyokuwa nayo. Pengine nisingelia njaa, dada asingeenda kuiba mihogo na asingekula mihogo, mpaka sasa hivi tungekuwa naye. Lakini masikitiko ambayo yaliweza kujaa moyo wangu, Minza anasema, na taratibu zote za mazishi ziliweza kufanyika na dada yangu kipenzi kuweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Minza anasema kijijini kwetu kumekuwa na matukio ya watu kula vitu ambavyo baadaye vinabainika ni sumu. Kwa mfano kama mihogo, uyoga na vyakula mbalimbali, hata mboga pia zingine huwa zinasadikika zina sumu. Kwa hiyo watu hupoteza maisha wakati mwingine kwa mazingira kama hayo. Nimekuwa nikisikia, lakini sikuwaza kama kuna siku moja na sisi kwenye familia yetu tunaweza tukakutwa na jambo kama hilo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Ni ngumu sana kuweza kumsahau dadangu kipenzi. Amekuwa rafiki yangu, amekuwa ni mtu ambaye ananijibu maswali yangu mengi niliyokuwa nayo. Lakini yote juu ya yote, siku zinazidi kusonga mbele. Minza anasema tunaendelea na maisha tukiwa mimi sasa na kakaangu pamoja na wazazi wangu. Nakumbuka siku moja nikiwa nipo nimeenda kufuata maji mahali ambako kwa tunachota maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Wakati narudi niliweza kukutana na rafiki yangu. Aliniambia, Minza, kuna habari njema hujazisikia? Nikamwambia zipi? Akaniambia, ina maana wewe waga hauendi kwa diwani kwenda kutazama TV? Nikamwambia huwa naenda, lakini kutokana na dada kupoteza maisha nimejikuta gata, sitaki tena kwenda kuangalia TV. Yaani nikiangalia tu namkumbuka dada. Akasema basi ndio maana nimesikia kuna watu wanaandaa mashindano ya kutafuta watu wenye vipaji mbalimbali. Ukienda kule kwa diwani utakuta kuna tangazo pia lipo na maeneo mbalimbali, tangazo hilo limebandikwa, wanatafuta watu wenye vipaji mbalimbali. Kama tu unajijua una kipaji, unaenda na unachukua fomu. Gharama za fomu ni shilingi 5,000 unalipia. Basi kuna siku ambayo watu wote wataitwa wenye vipaji, watatazamwa kama wana vipaji, na nasikia mpaka wataenda hadi kwenye mashindano makubwa kabisa Dar es Salaam, na huko mshindi akipatikana atapata fedha nyingi nasikia, na anaweza akasaidiwa, na nasikia ni wazungu wao ndio ambao wanafanya hayo. Nikamwambia ni habari njema. Akaniambia nikajua zitakuwa zimekufikia, wewe una kipaji cha kuchora, nenda kachukue fomu. Nikamwambia sasa hiyo 5,000 nitaitoa wapi? Lakini akaniambia nenda kamweleze babako na mamako, waambie kuhusiana na hiyo mashindano, wanaweza kukubalia kukupa pesa na ukajikuta umeenda na umeshinda.
Basi nakumbuka nilifurahia sana baada ya kupata habari hizi. Nilihakikisha naenda kutazama tangazo mimi mwenyewe nilione. Nilipoliona kweli nilitazama na kuona vipaji vinatafutwa. Nilienda kumwambia mama kuhusiana na ile tangazo. Mama akaniambia mambo ya mashindano mimi ndo sitaki. Lakini nakumbuka babangu akaniambia, kama Minza unaona ni mashindano mazuri yatakufaa, nenda. Baba akiniambia mimi nitakutafutia hiyo fedha nitakupa. Lakini mama akasema mimi sitaki habari za kusikia mambo ya mashindano mashindano, sijui nenda mambo ya usanii hayatakusaidia chochote. Ulishawahi kumsikia nani anafanikiwa kwa ajili ya kuchora? Lakini nakumbuka baba akaniambia niende. Kwa hiyo kweli baba aliweza kunitafutia kiasi cha fedha hicho. Minza anasema nilienda na kulipia, na tarehe tajwa ambayo tuliambiwa tuweze kurejea kwa ajili sasa ya kwenda kuonyesha vipaji vyetu kwa sehemu ya kwanza. Niliweza kufika pale mapema kabisa. Minza anasema hata haikuwa interview ngumu. Ilivyofika muda wangu niliweza kuingia. Nilipoingia wala sikuwa na maneno mengi. Nakumbuka nilisema mimi ni mchoraji mapema kabisa, kwa hiyo niliweza kuandaliwa mazingira mazuri ya kuweza kuonyesha kila ambacho niko nacho. Minza anasema nilifika pale nikamchora vizuri kabisa diwani wetu, picha nzuri, yani kama alivyo. Yani kwa wale waliokuwa kama majaji wakanipongeza, lakini hii ni hatua ya kwanza. Basi nilipomaliza niliweza kutoka na wengine waliweza kuonyesha vipaji vyao tofauti tofauti, na tukaambiwa majibu yatatoka baada ya siku 2. Na kule tulipoenda kuangalia majibu, moja kati ya majina ambayo niliweza kuyaona na la kwangu niliona. Minza anasema basi hii ilikuwa ni habari njema kwangu na kwa babangu na kwa mamangu pia. Naweza nikasema ni hatua ya mwanzo nzuri katika safari ya maisha yangu ambayo naiona. Kwa furaha niliyokuwa nayo, Minza anasema hakika niliamua kwenda mahali ambako nimempumzisha dadangu kwa imani tu kwamba pengine anasikia. Nikimwambia dada, yale majira ndoto yangu kutimia yamefika, nitaenda kuonana na wale watu ambao tulikuwa tunaangalia kwenye TV siku moja, na nikienda huko nitaenda na mimi kuishi maisha kama wale wanaoishi kwenye TV. Sasa ubaya nitakuwa niko mimi na mama na baba na kaka, wewe hauko. Basi nikazungumza na dada yangu, japo sijui kama yanafika haya au hayafiki, maana nashindwa hata kumsahau dada yangu, namkumbuka sana. Alinitia moyo wakati mwingine katika ndoto zangu ambazo natamani kuzifikia, na sasa nimepata nafasi ya kuonyesha kipaji changu. Niliweza kurudi siku nyingine katika hatua nyingine ya pili ambayo tuliweza kuambiwa tutarudi, na kikubwa ambacho tuliambiwa ni kukuza vipaji vya watu. Ile ndio kusudi kubwa, kwamba Mungu ametoa vipaji kwa watu. Kipaji chochote ni fursa, na hawajaona vyema waishie mijini tu, wanapita mpaka vijiji na vitongoji kuhakikisha wale watu wenye vipaji wanaonyesha vipaji vyao, na vipaji vyao vinavyoonekana vinabadilisha maisha yao, sio wao na familia zao, huku wakitutolea mifano mingi ya watu ambao walitumia vipaji vyao na mwisho wa siku viliwatambulisha bila elimu. Kwa hiyo walitujenga na kutuambia hii ni fursa ambayo wewe ambaye umebahatika kuja awamu ya kwanza hii unatakiwa ufanye zaidi, uhakikishe unaonyesha kipaji chako sawa sawa, ili nafasi zinavyozidi kukosekana wewe ndio uwe hapo umeng'ang'ania kwenye hiyo nafasi. Nakumbuka hatua ya pili ambayo tulienda kuchujwa pia, mimi kwa nafasi nyingine niliweza kumchora rais wa nchi yangu ya Tanzania. Nilimchora vyema vile inavyotakiwa, na nilimchora bila kutazama popote. Uchoraji ambao nimekuwa nikiufanya, naenda nachora kitu sio kutazama mahali, nachora kitu ambacho kiko kwenye akili yangu. Nilichora vyema tena kwa muda mfupi sana, lakini sikuishia hapo. Katika nafasi yangu ya kutestiwa kuonyesha kile nilichokuwa nacho, niliweza kuchora vyema kabisa mazingira ya nyumbani kwetu. Nilimchora mamangu, nilimchora baba, nilimchora dada pamoja na kaka, na kuonyesha mazingira yetu ya nje, ambako nilichora mti mrefu wa kivuli na jinsi ambavyo pale nyumbani kwetu nje kulivyo, na mamangu hasa anafanya shughuli gani, babangu anafanya nini, na mimi huwa nafanya nini. Wote nikawa nimewachora pale kwamba hii ni familia. Watu wana vipaji ni wengi, lakini mimi niliweza kufanya kwa sehemu yangu. Nilipongezwa kwa sehemu ambayo nilikuwa nimefanya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mmoja kati ya watu wachache ambao walikuwa wameonekana wamefanya vyema zaidi na mimi nilikuwepo katika sehemu hii, katika kijiji chetu hapa, watu ambao tulikuwa tumebahatika kupata hiyo nafasi, yani ya kutoka sasa hatua kwenda hatua nyingine. Mimi nilikuwepo pamoja na wenzangu wawili, kwa tulikuwa watatu. Mimi ndio nilikuwa mchoraji, mwingine alikuwa anaimba kweli kweli, na mwingine alikuwa anaigiza vizuri, yani ana karama ya kuweza kuigiza. Kwa hiyo wakapatikana watu watatu wenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya vizuri. Minza anasema basi tuliambiwa tuweze kuleta ndugu au wazazi, na mimi baba alikuja na baba akaweza kuelezwa kile ambacho wanachotaka kukifanya kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo baba aliweza kuelezwa A mpaka Z kwamba haya ni mashindano ambayo watoto wetu wanaenda kubadilishwa maisha yao. Mshindi anapata kiasi gani, lakini kuna fursa nyingi watu kuona kazi za watoto wetu. Kwa hiyo baba aliweza kufurahia sana wageni hawa ambao walikuwa wamekuja kwa dhamira ya dhati kabisa ya kukuza vipaji kwa ajili ya watoto. Basi nakumbuka baba alikubali, maandalizi yaliweza kufanyika. Tutasafiri sasa, tuliambiwa kwamba tutaenda kukutana Morogoro, ambako Morogoro sasa kuna watu wengine pia kutoka sehemu mbalimbali na wao watakuja hapo, na hapo tutakapotoka tutaenda moja kwa moja Dar es Salaam, ambako kwa Dar es Salaam ndiko tutakaa, huko ndiko mashindano yatakapofanyika. Niseme nini zaidi ya kuweza kufurahia hatua hizi? Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho niliangalia ni kuhakikisha hii nafasi ambayo nimeipata ninaitumia vyema, ikiwezekana ibadilishe maisha yangu mimi pamoja na maisha ya familia yangu. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Minza katika ripoti ya leo hapa EFM. Nini ambacho hasa ndugu yetu Minza anataka kutueleza? Hakika ni simulizi yenye mvuto wa pekee yake. Mimi leo niishie hapo. Zaidi asante kwa Airtel Tanzania ambao wamenipa nafasi ya mimi kuweza kushare nawe haya katika ripoti ya leo. Siku njema ya leo. Tutaonana siku ya kesho katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Minza. Asante na nikutakie jioni njema. Naitwa Veronica Frank.
Ripoti ya leo ubaoni.
TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.